Nazo taarifa kuhusiana na nyota wa kikosi cha Yanga ambaye taarifa nilizonazo ni kwamba ameondoka nchini. Sasa nitakufahamisha ni sababu zipi ambazo zimemfanya kuweza kuondoka kwenye ardhi ya Tanzania na ni wapi ambako ameelekea na mengine mengi ambayo nitakufahamisha hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Unafahamu Yanga wako visiwani Zanzibar na leo watakuwa na mchezo wa kwanza watakaocheza wa kombe hilo la Mapinduzi dhidi yao na Jamhuri majira ya saa 2 dakika 15 usiku, ambapo pia Voice Kitaa TV itakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo kutokea pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo usipange kukosa kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe hapa ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kama kuna rafiki yako au mtu wako mwingine yeyote wa karibu yako anajiuliza kwamba ni wapi anaweza kupata taarifa hizi, mwambie Voice Kitaa TV ndio nyumbani, na akifika hapa basi atafahamishwa kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Tufuate kwenye Twitter, lakini pia kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sawa, sasa Yanga hii leo watakuwa uwanjani kuweza kukabiliana na Jamhuri ya visiwani Zanzibar pale, lakini kikosi hicho ambacho kimewasili pale, kuna baadhi ya nyota ambao wamekosekana au watakosekana kwa sababu mbalimbali. Kwenye orodha au kwenye idadi ya wachezaji ambao wanakosekana, nimeona jina la mtu kama Deus Kaseke, lakini pia yuko mtu kama Mustafa Yaasin amekosekana katika kikosi hicho au hata kwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga, lakini pia mtu kama Ditram Nchimbi na nyota wengine mbalimbali ambao wameorodheshwa kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi. Sababu zao ni hao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya mashindano ya Chani, hivyo wataenda kambini na hawatakuwa na nafasi ya kuweza kuitumikia klabu yao. Lakini mchezaji mwingine ambaye taarifa zake zipo zinazungumziwa ni kuhusiana na Carlos Fernandez Carlinhos, licha kwamba nimeona kwamba ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri au ametajwa kwamba amesafiri, lakini bado pia anatajwa anasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo tusubirie pia tuone jinsi ambavyo itakuwa. Wakati Yanga wakisafiri kwenda visiwani Zanzibar na hii leo kuanza mashindano hayo, wamesafiri pia bila ya beki wao wakati na nahodha wa klabu hiyo ya Yanga, namzungumzia Lamine Moro, sawa, raia kutokea pale nchini Ghana. Na kwa mujibu wa taarifa nilizonazo au taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa ni kwamba Lamine Moro amepewa ruhusa maalum kabisa kwa ajili ya kuelekea kwao nchini Ghana au kwa ajili ya kwenda nyumbani mara moja na atarejea. Kwa hiyo hiyo ni ruhusa maalum kabisa ambayo imeweza kuweza kutolewa. Nahodha wa Yanga Lamine Moro hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kipo visiwani Zanzibar hii leo kuweza kushiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi, na nyota huyo amepewa ruhusa ya kuweza kusafiri kuelekea kwao nchini Ghana kwa ajili ya kuweza kuonana na familia yake. Na beki huyo hakuwa amesafiri kwenda nchini kwao baada ya msimu uliopita kuweza kumalizika kutokana na nchi hiyo kulikuwa kuna lockdown, unafahamu corona iliingia hapo katikati, kwa hiyo hakuweza kupata nafasi ya kuweza kusafiri, na amepewa nafasi sasa au amepewa mapumziko na yeye angalau ya siku hizi kadhaa kuelekea kuweza kuonana na familia yake, halafu atarejea kazini kama kawaida. Kwa hiyo Lamine Moro ameondoka kikosini Yanga kwa ruhusa maalum ambayo ameweza kuweza kupatiwa na uongozi wa timu hiyo kwa ajili ya kuweza kuona jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Lakini baadhi ya wengine walipewa mapumziko ya siku mbili zile walivyotoka kule Rukwa, Sumbawanga, na baadaye ndipo kikosi kimesafiri kuelekea pale Kwenda hapo visiwani Zanzibar ambako tayari wameshakwisha kuweza kuwasili pale, wanasubiria tu mchezo kwa siku hii ya leo. Ni jumla ya wachezaji 20 wa Yanga ambao wamesafiri hadi visiwani Zanzibar, wachezaji 20 kwa idadi, na kazi inaanza rasmi siku hii ya leo. Sasa baadhi yao wamekosekana, lakini nafikiri maana ya halisi ya kikosi kipana tutaiona hapa pia kwamba mambo yataenda vipi. Bakari Nondo Mwamnyeto pia hayupo kwenye kikosi kwa sababu ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars. Kwa hiyo nafikiri mapengo yao yatazibwa na baadhi ya wachezaji ambao mwalimu ataona kwamba wanafaa kuweza kutumika katika michezo hiyo ya kombe hilo la Mapinduzi. Lakini yote kwa yote ni kwamba Yanga wamepania kuweza kufanya vyema au kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya, na ikumbukwe mwaka jana walishindwa kuweza kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup na waliwaachia Mtibwa Sugar ambao ndio mabingwa watetezi na wapo wanashiriki mashindano hayo, na wao ndio ambao wameanza kufungua pazia la kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo taarifa ni hizo, na pia taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kunifikia hapa nitahakikisha na kufahamisha au utakuwa ukifahamu kwa uzuri zaidi. Lakini nikukumbushe kwamba majira hayo saa 2:15 mchezo huo utaanza, na sisi Voice Kitaa TV tutakuwa moja kwa moja au tutakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea pale visiwani Zanzibar. Tavuka maji kidogo kuweza kuona ile burudani au kila ambacho kitakuwa kikifanyika pale visiwani Zanzibar kwa mwaka huu, mambo yatakuwaje au jinsi ambavyo itakuwa. Mtazamo wako ni muhimu sana ukiandika maoni yako. Mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia alafu nitakuwa nikiyafanyia kazi. Asante na big up kwa Zakaria Nyombela, Zakaria Nyombela, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kwamba kuhusiana na Waziri Junior, anasema itakuwa na ni Yanga dam akazane, kuhusiana na Waziri Junior ile alivyosema kwamba makali yake kama hayaonekani hivi. Sasa amesema kwamba akazane kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anapigania nafasi yake. Lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up kwa Kulwa Musa pamoja na Venance Msigala kuendelea kuweza kuifuatilia pia Voice Kitaa TV na wengine wengi zaidi. Taendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi nikutakie wakati mwema, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.